Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Nam ni katika habari zako za michezo na burudani, ambapo jicho letu leo hii inaelekea kule nchini Tanzania, ambapo timu ya Simba itacheza mechi ya kufuzu dhidi ya Al Hilal ya Misri, ambao huo mchezo wa ligi ya AFCON Football siku ya Jumamosi wiki hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema hatua ambayo Simba na Yanga zimefikia kucheza makundi ligi ya mabingwa Afrika huenda ikatokea timu hizo siku moja zikakutana na kushuhudiwa dabi yao ya kimataifa. Dr. Ndumbaro amesema alipotembelea ofisi za Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA na kuzungumza na watumishi wa taasisi hiyo, itakuwaje siku moja Simba na Yanga zinakutana katika mechi ya ligi ya mabingwa hiyo, dabi itakayokuwa imehoji na itakuwaje, na aliweza kuhoji waziri huyo Dr. Ndumbaro. Pia amesema ni matumaini makubwa ya serikali kuona timu mbili zinashiriki michuano ya ligi ya African Football mwakani, na amesema iwapo timu hizo zitafanikiwa katika mashindano ya mwaka huu kufikia hatua ya robo fainali, kuna uwezekano kutakuwa na timu mbili ligi ya mabingwa Afrika na ligi ya African Football mwakani. Hatua ya CAF kuamua mechi ya kufuzu wa ligi ya Africa Football kufanyika nchini ni heshima kubwa kwa taifa, na hiyo yote ni kutokana na dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kuendeleza michezo hapa nchini. Okay, pia amesema hatua hiyo itanufaisha taifa kiuchumi, kwani vijana ambao watapata nafasi ya kutumbuiza katika ufunguzi watajipatia maokoto. Dr. Ndumbaro amesema Tanzania inajivunia mafanikio ya michezo nchini chini ya Rais Samia kwa kuwezesha timu ya kwanza ya wanawake kucheza kombe la dunia. Vile vile hatua nzuri iliyofikia timu ya wanawake ikiwa hatua moja kuelekea kufuzu AFCON ya wanawake. Akizungumza kuhusu nafasi ya Kiswahili katika michezo, katibu mtendaji wa BAKITA Consolata Mushi amesema baraza hilo litaendelea kusambaza kamusi na machapisho mbalimbali ili kuwafikia watu mbalimbali waweze kuzungumza Kiswahili sanifu hata katika michezo. Amesema baraza hilo lipo tayari kushirikiana na wanamichezo ili kuhakikisha iwapo wanakutana na ugumu wowote watalitatua tatizo kwa pamoja. Okay, nam ni taarifa ambayo imetufikia hapa mezani kabisa, ambapo huyo ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema hatua ambayo Simba na Yanga zimefikia kucheza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, huenda ikatokea timu hizo siku moja zikakutana na kushuhudiwa dabi yao ya kimataifa. Ni katika habari zako za michezo na burudani, na bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata zile habari za nje na ndani mwa Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.